Lazima ufufue visima vyako ili ukutane na baraka zako. Deni langu la dhambi Yesu amelilipa, pale msalabani nimepewa uzima, sina tena mashaka juu ya ukombozi, nikiwa naye Yesu sibabaishwi kitu.
Oh yes.
Baada ya kuabudu, mwinjili atachukua maiki akiombea matoleo na kumuinua mtumishi wa Mungu moja kwa moja.
Ita Baba, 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 moyo wangu umejawa na shauku, natamani kukuona Baba. Nimengoja mara nyingi bila ya kuchoka, malangoni pako nasubiri muujiza. Kulia kwangu si bure mbele zako, sikio lako linielekee. Ita Baba, ita Baba, oh ita Baba, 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 nani kama wewe, wewe tumaini letu. Ita Baba, Baba, tunaita Baba, wanao tunaita Baba, ita Baba, Baba, Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasogeza matoleo haya ambayo watumwa wako wametoa kwa ajili ya kueneza ufalme wako. Tunakusihi Bwana Yesu kayabariki, ambariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kutoa sadaka jioni ya leo. Bariki mtumishi wako anaposimama tena kwa siku ya nne ya mkutano huu. Tunahitaji kukuona kwa viwango vingine tena, e Bwana, maana ni Mungu wa viwango. Kamtumie sawa sawa na makusudi yako. Kanena na kila roho na nafsi ambayo imefika mahali hapa itaraji kupokea kitu kutoka kwako. Nasi tunaandaa mioyo yetu, e Bwana, ikawe kama udongo ulio mzuri, na neno lako lipate nafasi maishani mwetu, ikakue na kuzalia matunda, na matunda yakapate kukaa. Anza nasi na malize nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe kwa jioni nyingine tena nzuri ya leo. Mungu wetu ni mwema.
Nami nitumie nafasi hii tena jioni ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi nzuri ya kulileta neno la Mungu kwako. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye mamlaka yote, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya nne ya mkutano. Wewe ni Mungu, umetupa nafasi ya kuja hekaluni mwako, na katika viwanja hivi tunalihubiri neno lako lililo hai. Sante kwa ajili ya siku ya jana, sante kwa ajili ya siku ya leo, na kushukuru kwa ajili ya hali ya hewa nzuri ambayo umeiruhusu juu ya uso wa nchi. Bariki yote yawe mema. E Mungu uliye hai, ukaponye ardhi, ukaliponye na anga, ili chochote kinachoendelea kikakupe heshima wewe. Tunaomba tangu sasa wale waliofungwa na vifungo vya nguvu za giza, wale waliofungwa na magonjwa ya kila aina, na yeyote ambaye atanuia ndani yake kuja kwenye viwanja hivi kuungana nasi, popote alipofungwa, alipoonewa, Bwana umekuwa ukiwaweka watu wako huru hapa. Ninaamini hata wao utawaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza nasi na umalize nasi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Uketi tafadhali. Haleluya. Ninalileta neno la Mungu jioni hii ya leo kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Nitasoma ule mstari wa 7. Mstari wa 7, mstari wa 7 tu. Maandiko matakatifu yanasema, Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli. Nitarudia, Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli. Haleluya. Maisha yetu tunayoishi huku duniani yanakabiliwa na mambo mengi, na maisha ni vita. Vita ya kimaisha haijawahi kuwa rahisi. Yako mambo mengi umekuwa ukitamani yatokee kwenye maisha, na wakati mwingine hujafikiri yanatokeaje. Jambo la msingi ambalo umelitazama ni kwamba maisha ya kunyokee. Umuumize mtu, umkanyage mtu, umfanye unavyoweza, hilo kwako halikusumbui. Jambo unalotazama ni maisha kunyokee. Na wako watu wengi sana wanatembea huku duniani wana vilio vya aina mbalimbali kwa sababu wameumizwa kwenye maisha. Kama sio amenyang'anywa shamba, basi amenyang'anywa mke. Kama sio amenyang'anya mke, basi ametendewa jambo baya. Anatembea, lakini anatembea na kilio ndani yake, na kilio chake hakijapata mtu sahihi wa kumsaidia atoke mahali alipo. Mimi sijui kwa hakika wapi unapita, lakini bila shaka kuna mahali pagumu unapita kwenye maisha na haujakutana na mtu sahihi wa kukusaidia juu ya tatizo ulilo nalo. Nataka nikwambie kwa dakika chache jioni hii ya leo ya kwamba hata kama umeteswa, umeumizwa kwa kiwango gani, yuko Yesu Mnazareti aliye hai. Yeye ni Baba na Mwokozi. Haijalishi wanadamu amekutenda nini, Mungu anaweza tena. Haleluya, haleluya. Wacha nikwambie, hakuna jambo tunalolifanya Juu ya uso wa nchi ambalo halitakuwa na malipo. Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 24, Biblia inasema kila jambo afanyalo mwanadamu lina malipo yake baadaye. Hata kama leo kuna namna unacheza na maisha, hutaki kutubu dhambi unazofanya, umekuwa mbishi unaposikia Injili, na saa nyingine umesema habari ya wokovu hakuna kwa sababu yako mambo unayoyatumainia. Liko tumaini kwa waaminio, lakini yako malipo ya haki kwa wasioamini. Ni suala la wakati tutasimama mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Maandiko niliyosoma yanaeleza jambo zuri, habari ya ndugu aliyeitwa Naboti. Biblia inasema vizuri ya kwamba Naboti alipewa urithi na baba yake, na urithi wake alihakikisha ya kwamba anabaki kuwa mwaminifu kwa urithi aliyokabidhiwa kwenye nyumba ya baba yake. Lakini maandiko yanasema mfalme wa nchi aliyeitwa Ahab alipoona uzuri wa shamba la Naboti ambalo lilikuwa kwenye ukando ama kando kabisa ya mto, jirani na nyumba kabisa ya kifalme, moyo wake wakati wote alipoona ulitamani kumiliki mali isiyo ya kwake. Akimwona asubuhi Naboti maskini huyu anaondoka anaenda shambani kwa kujitutumua. Akifika akiwa analima, mfalme anachungulia kwa mbali, anamuona namna Naboti anafanya kazi zake, lakini moyo wake ndio huo, nalipataje shamba la Naboti? Napataje mali ya Naboti? Usione watu wanakuchekea saa nyingine, wanakushangilia saa nyingine juu ya jambo unalolifanya. Wengine wana hasira kwa sababu ya mafanikio yako. Usione watu wanazungumza, wanakimbia huku na kule. Ulicho nacho kidogo, kakibanda kako ulikojenga, nyumba nzuri ulio nayo, mke mzuri ulio nayo, kuna wanaommezea mate watampata wakati gani? Lakini nataka nikwambie, kama unamjua Mungu aliye hai, utakodolea macho vya wengine, utamtazama Bwana kwa wakati wake, atakupa vya kwako. Haleluya, haleluya. Na wala hautaona shida juu ya mafanikio ya mwingine. Ukiona amefanikiwa, utamtia moyo, utamwambia songa mbele, songa mbele. Haleluya, songa mbele. Hautakuwa mshika shati na kurudisha nyuma wengine, bali utamtia moyo. Haleluya. Na ndivyo Bwana anavyotaka kuwaona walio wake.
Haujajua. Ungejua wanayokuwazia, usingefanya mchezo kwenye maisha, usingefanya mchezo kwa sababu wanawaza mabaya. Si ndio hao hao wamepiga watoto wako zongo, wanatembea kila siku wanashika vichomi, sio vichomi vya kawaida, wamewapiga watoto wako mazongo. Lakini hapa tunalihubiri jina la Yesu linaloondoa vichomi vya kishawi, linaloondoa vichomi vya kiganga, linaloondoa nguvu za mizimu na majini. Ni jina la Yesu pekee lenye uweza ndilo tunalolitaja hapa. Haleluya, haleluya. Usidhani kila mtu anaweza kuwa na furaha na wewe. Hawajawahi kuwepo wanadamu aina hiyo. Wasipokupiga hapa kwa namna hii, kesho atakupiga kwa namna hii. Hawajawahi kuwepo wanadamu wa namna hiyo. Ni kizazi kilichoharibika, chenye hila, kilichopoteza mwelekeo. Ndio maana ninakaza ya kwamba mtegemeeni Mungu, watu wa Sengano, ili Mungu awe rafiki yenu wa karibu. Mtegemeeni Mungu, watu wa Sengano, ili muwe salama kwenye kila mfanyalo. Haleluya, haleluya. Na unajua ukimtegemea Mungu, hata kama ungerushiwa mishale aina gani, utabaki na furaha ya Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye tumaini lako sasa, lakini tumaini lako baadaye, baada ya maisha haya. Haleluya, Yesu asifiwe.
Lakini umeuza mashamba yote, Ufikiri hata watakaokuja nyuma yako watarithi nini. Haujawahi kufikiri. Umeuza kila kitu, umebaki na kaeneo kadogo. Naboti alimwambia mfalme, siwezi kuruhusu kuuza mali ambayo ni ya urithi kutoka kwenye ukoo, haiwezekani. Kwa sababu ya njaa ya siku moja umeuza, na unatembea barabarani umepoteza heshima kwa sababu ya njaa ya siku moja. Nataka nikwambie, hata kama ingekukabili njaa ya kishindo kiasi gani, usiuze ulivyo navyo. Tunza heshima ya mwili wako, tunza vile vichache Mungu alivyokupa, ili Bwana alete maongezeko. Haleluya, haleluya. Na hii ni roho kamili. Unanunua kaungo kadogo tu, kesho umekaweka kwa wale wanaokopesha, kesho kanachukuliwa. Wangapi wanalalia vichaga hapa kwa sababu ya madeni yaliyokubuhu? Wamenyang'anywa hata magodoro na wake zao ama waume zao hawajui. Yaani wamekopa, wameshindwa hata kujisimamia maisha yao. Naboti alijua maisha ni kujisimamia, na siwezi kuruhusu jambo hili litokee. Haleluya, haleluya. Yesu atusaidie kanisa. Huyu baba alipofanya mahojiano ya kutaka kununua shamba na akaambiwa haiwezekani, aidha kwa fedha au kwa kubadilishana, akasema haiwezekani. Naboti anasema nilichopewa kitabaki kuwa halisi, siwezi kukubali kwa fedha wala kwa kunibadilishia unipe shamba jingine, haiwezekani. Mfalme akaondoka pale, hasira yake imemshiba moyoni. Biblia inasema hata alipoingia nyumbani kwake jioni ile hakuwa na mazungumzo mazuri na mkewe. Namwona baba amerudi jioni, uso umekunjamana, hataki kuzungumza, anaenda analala ndani, anageukia ukutani, na wale wengine wakifanya fanya napigwa kofi, mniache. Asikiaye na afahamu. Niache Bwana. Ana hasira kwa sababu ya mambo yaliyomshiba moyoni, hana raha. Huyu mama ataita nejawana shejawana, ataambiwa tenie kaushe misikunda sikunda. Nini? Hasira imekaa ndani ya moyo. Unanielewa sawa sawa? Usiombe ukakutana na mtu mwenye hasira aliyejeruhiwa kwenye maisha. Jibu ambalo hukupaswa upewe utakutana nalo usoni mara moja pa. Amekorofishwa kazini, anamalizia hasira zake kwako. Hata kama unafanya kwenye ofisi, bosi amekorofishwa huko nyumbani na mke wake, hasira zote zitakuishia wewe. Huyu baba mke wake akamshangaa sana, anamwambia sasa, wewe kweli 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 wewe ndio mfalme wa Israeli unayetembea na farasi karibu wote wa nchi hii wanajua namna gani unawatumia. Hivi kweli wewe ni mfalme wa Israeli mwenye hela zote, mwenye mali zote? Hivi kweli wewe kweli mjana kijana kidogo namna hii Naboti akushinde? Nguvu ya ushawishi haijawahi kuwa nyepesi kwa watu. Huyu baba kwa sababu ya roho ya uhofu ya kimbingu ambayo ilishiba ndani yake, hakutumia cheo chake kuharibu mambo. Ni kweli kwamba alikuwa na nafasi ya kufanya chochote kwa Naboti, lakini alijua ya kwamba yuko Mungu aonaye na hakuna sababu ya kufanya haya ninayokusudia. Hakukubali kufanya hivyo. Mke wake akamwambia, huna haja ya kuhangaika, Mimi nitakuonyesha namna gani utalipata hili shamba. Akaandika waraka kana kwamba ni mfalme ameandika, yeye amelala kitandani, lakini huku nyuma mama ameingilia ofisi ya baba. Akaandika waraka mzito, akautuma kwa wazee. Wazee walipopokea, akaagiza akasema, tengenezeni maneno ya hila, mseme mambo yafuatayo. Kwanza semeni Naboti amemtukana mfalme, lakini jambo la pili semeni amemtukana na Mungu wake. Kwa sababu hiyo, andaeni watu wawili wabaya wampige mawe Naboti na wajenge ushawishi, wahakikishe ya kwamba Naboti haishi, asionekane. Kwa nini? Amemsababisha huyu baba hapa ndani kama mfalme wa nchi hana furaha. Haiwezekani. Ninasema kama mke wa mfalme, saa hii huyu lazima apigwe mawe afe. Ninataka kusema umeonea wengi kwenye maisha, umeharibu maisha ya mtu na we mwenyewe unajijua mahali hapa. Umefanya mambo mengi mabaya, hata saa hii unatembea, lakini kuna mtu ana machozi juu yako. Umeharibu maisha ya mtu na unadhani ya kwamba Mungu haoni. Mungu anaona, Mungu anajua, Mungu amesikia. Ni swala la wakati tu, ni swala la wakati tu. Mungu ameona, Mungu amesikia. Hata mpaka wa shamba, kwani shamba lako lilikuwa hivyo? Si unajua kuna hatua umeongeza wewe. Kila ukilima unasogeza kama ni katani kidogo, kila ukilima unasogeza kidogo. Kula tano mwanangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokeeni hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni sadaka yake, pokea, pokea, pokea. Amesikia injili, ameielewa hata kama yuko alivyo. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe tena. Bado nasema ulicho nacho, je, kina uhalali wa wewe kutajwa kama mmiliki halali? Ulicho nacho, hujakwapua mali ya mtu, hujafanya vinginevyo. Shamba ulilo nalo haukukaa vikao vyenye hila na kuleta mashtaka ya uongo, hata kumtenda mwingine mabaya. Umefanya nini kwenye maisha ya wengine? Wako watu wana kilio na wewe kwa sababu ulipopewa nafasi ulitumia nafasi ulionayo kuwaumiza. Wamekimbia walikokimbia, lakini wana machozi yao yanayokuhusu wewe. Usidhani Mungu wetu ni dhalimu. Wakolosai 3:24 anasema yako malipo kwa kila tufanyalo. Wangapi wananielewa? Nasema mchungaji, unalosema ninakuelewa. Mungu wa mbinguni akusaidie wewe unayeishi mahali hapa, unayetembea juu ya uso wa nchi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Naboti alipokufa, yule mama akafurahi moyoni, na furaha yake ikajengwa kwenye misingi hii. Sasa huna sababu ya kuendelea kulala kitandani tena. Anamwambia amka, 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 nenda sasa kalitamalaki lile shamba, maana Naboti amekufa, hayupo. Nenda kachukue shamba. Unajua maana yake ni nini? Ni kama anamwambia wewe na ufalme wako huna mamlaka, huna nafasi. Unajua kuwa kiongozi sio kila kitu lazima useme. Kuna wakati mwingine ukiona jambo halina athari, nyamaza, acha. Usishindane na wanadamu. Amen. Yaani Mungu akikupa nafasi, acha kushindana na wanadamu wenzako. Kwa sababu Biblia inaniambia vizuri, baada ya kushuka na kulimiliki shamba, Mungu akamsemesha Eliya Mtishbi, akamwambia Eliya, toka nenda. Namuona Ahab akiwa kwenye ardhi ambayo si ya kwake, ameanza kuweka plani kwenye eneo ambalo halimuhusu.
Ameweka alama hapo, ameanza kuweka maono, ana mpango. Nenda ingilia kati, mwambie Bwana asema kama alivyokufa Naboti kwa kupigwa mawe, nataka nikwambie vivyo hivyo hivyo na wewe ndivyo utakavyokufa, na tena damu yako italambwa na mbwa. Huyu baba aliposikia maneno ya Eliya Mtishbi, anamwambiaje Ahabu? Anamwambia, ewe adui yangu, maana alikuwa na uadui kati yake na Eliya, yani ana uadui na nabii wa Bwana. Anamwambia, ewe adui yangu, leo umenipata. Eliya akamwambia, ndio nimekupata kwa sababu umejiuza mwenyewe na umejiuza kwa kutenda jambo lisilo sawa. Mungu amekupata. Anasema hakika utakufa. Manake nini? Dhambi yoyote tufanyayo juu ya uso wa nchi ni suala la kitambo tu. Dhambi imebeba sura ya mauti nyuma yake, imebeba mauti, imebeba hasira ya Mungu, imebeba ghadhabu ya Mungu. Dhambi wafanyazo wanadamu, iwe ni uganga, kulogana, iwe ni uchawi, iwe ni mazindiko, vyovyote iwavyo, dhambi tuzifanyazo, hila tunazozijenga, tunazowajengea wanadamu wengine, ni suala la kitambo. Kuna kisasi cha Bwana kwa majira yake. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Naboti analeta madhara mabaya kwenye nyumba ya Ahab. Haujawahi kujua hali ya maisha unayopitia, umaskini unaopitia, unahangaika, unalima mchana na usiku, asubuhi ukiamka wewe na jembe, jembe na wewe, wewe na kibarua ulicho nacho, kibarua na wewe, lakini hakuna kuongezeka. Na haujawahi kujiuliza shida ni nini. Biblia inasema siku ya mabaya fikiri, kwa sababu katika siku za mabaya kuna jambo limezaliwa ndani yake ovu ambalo linataka mtu husika afikiri kwa kina, afikiri kwa kina juu ya tatizo la wakati huo. Mungu atusaidie. Anasemaje Ahab? Anasema okay, sawa. Alipoachana na Eliya, maana ni neno la kinabii, akaenda nyumbani kwake. Biblia inasema akaanza kulia na kuomboleza. Lakini Eliya nyuma yake ametamka maneno magumu, akasema hata watu wa nyumbani mwako wale watakao kufa wakifia shambani hakuna mtu wa kuwazika, hata hakutakuwa na maziko. Wakifia shambani watu wa nyumbani mwako, ndege wa angani watamla mtu husika mpaka aishe. Hili ni neno la Bwana. Hili ni neno la Bwana. Haleluya. Haliwezi kuwa rahisi kama tunavyopenda, lakini hili ni neno la Bwana, kwamba wewe unayetembea kwenye haya maisha, tafakari mara mbili mbili juu ya uhusiano wako na Mungu aliye hai. Tosheka na mshahara unaopewa. Acha kufanya kona ili ujiongezee kipato. Tosheka. Siku hizi watu wanapigana mizinga sana, watu wanaumizana sana, watu wanaumizana sana. Nenda mahakamani utaona kesi zilivyojaa, watu wanaumizana sana. Tembea huko duniani utaona vilio vya watu wengi unaloweza kuona, watu wanaumizana sana. Mauaji ya kutisha ambayo yanakithiri kila wakati, mahali mahali, kila unaposikiliza habari hii ama taarifa ya habari unaona mauaji ya kutisha. Baba ameua mtoto, mtoto ameua baba. Yani mauaji yamekuwa ya kawaida, ni damu zinazotembea na kulia, na ni Watanzania ambao walijengwa kwenye misingi ya kupatana, ya kupendana, lakini labda linatimia lile neno lisemalo adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo uadui unaanzia ndani ya nyumba. Si Utakapotoka nje ya nyumba zetu alitakuaje? Kama mtu anaweza kumtenda vibaya mama yake mzazi aliyemzaa, wewe ni nani akikutana na wewe? Si anakupiga tu shoka moja unamalizikia kule. Lakini hiyo roho tunaikemea kwa jina la Yesu, tunaikemea kwa jina la Yesu, ishindwe katika nchi yangu ya Tanzania na ukoo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi sijui, lakini hata wewe ni shahidi. Habari zilizoko kwenye familia yenu, kuna maneno mengi magumu mabaya yanatawala huko, na hali mnayoishi leo, mnatembea chini ya kiwango cha baraka ambazo Mungu amekusudia, si ninyi mnataka, lakini kuna namna mnatembea chini ya kiwango cha baraka kwa sababu ya mambo ambayo hayakumalizwa. Unatembea unadhani uko salama, lakini hasira ya Mungu iko juu yako. Unatembea unadhani uko salama, lakini jicho la Mungu bado liko juu yako, linakuambia maliza hili, maliza hili. Na hata sasa ninapoongea na wewe, moyoni mwako unajua jambo gani gumu ambalo limetawala limekaa. Unajua wazi jambo gani gumu ambalo limekaa limetawala kwako na hujataka kulisaisha. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ahab akamwambia Mungu, nimekosa. Ni kweli nimemuua Naboti, ni mimi na familia yangu. Ni kweli hii dhambi ya umwagaji wa damu hatuna namna tunaweza kuikwepa. Ni sisi familia hii tumefanya maovu. Mimi na mke wangu Yezebeli tumeitenda hii dhambi. Sisi ni wenye dhambi, hatuna la kujitetea. Ndio maana ninasema maisha ni ya kwako. Usikubali maisha yako yachezewe na mwanadamu. Hata kama angekuwa rafiki kiasi gani, ikifika saa anataka kukugombanisha na Mungu, apite kushoto, upite kulia, kila mtu aende njia yake, kwa sababu safari ya kiimani ni ya kwako na haina ushirika. Haleluya, haleluya. Hata awe mzazi awe nani, inapofikia suala la uhusiano wangu na Mungu, unabaki kwa uhusiano wangu na Mungu binafsi, si suala la jumlisho. Baki na Mungu wako aliye hai. Haleluya, haleluya. Acha kuishi maisha wanayoishi wengine. Kama mmoja ameamua kupotea, asikubali ama usikubali kupotea na wewe ukaangamia. Ishi maisha ambayo yanampa Mungu tija. Ishi maisha ambayo yanampa Mungu heshima. Maisha ni ya kwako. Utasimama mbinguni mwenyewe na hakuna mwingine wa kukutetea. Wewe utasimama mbele za Bwana. Haleluya. Alielewa huyu, akasemaje? Mungu, nimekukosea, nimekukosea, sina njia nyingine zaidi ya kuomba rehema kwa haya niliyokosea. Mungu anamwambiaje? Anamwambia sawa, nimesikia sauti yako, lakini Eliya yule yule aliyekuletea habari ndio huyo huyo atakayeleta habari. Eliya anamwendea, anamwambia Mungu amesikia hicho unachokiomba. Umesikia yale niliyokuambia kama nabii wa Bwana, na mimi jioni ya leo ninasimama kama nabii wa Bwana kukuletea habari hizi njema juu ya uponyaji wa maisha yako binafsi. Mungu akamwambiaje? Akamwambia hiyo dhambi nimeachia, hautaingia tena kwenye hayo mateso niliyosema mwanzo. Lakini nataka nikuhakikishie haya maneno niliyotamka juu ya watu wa nyumbani mwako kufa kifo kile kile kibaya hayataondoka, yatakaa. Wewe umetubu, umemaliza, lakini kizazi kitakachofuata nyuma yako, tena Biblia inasema watoto watakaozaliwa kwenye viuno vyako, yale niliyoyatamka ndiyo watakayoyaishi. Kumbe Mungu anapatiliza. Usidhani Mungu ananyamaza. Usidhani Mungu ananyamaza. Hanyamazagi, hanyamazagi. Ni sisi wa kizazi hiki tunamchukulia kirahisi, Tunaabudu tunavyoabudu kwa sababu tumemwona Mungu kirahisi, labda kwa sababu hajaonyesha kiboko chake waziwazi, lakini nataka mjue ya kwamba ni suala la wakati tu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unawaza nini juu ya Mungu wako aliyekununua kwa damu ya Kalvari? Unawaza nini? Unawaza nini juu ya Mungu wako aliyekufikisha hapo ulipo? Umri wako umeenda sana, lakini mbona bado hata kubadilika hutaki kubadilika? Mbona hutaki kubadilika? Achilia basi suala la umri. Uliozaliwa nao wako wapi leo? Uliosoma nao wako wapi leo? Mbona wewe Mungu amekuacha bado kuna vitu vinaonekana vinaendelea? Angalia hata kwenye familia yenu, wewe unaonekana una nafuu kidogo. Ukitokea nyumbani wanamuona bosi mdogo amekuja kijijini. Ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu, ndio maana uko ulivyo. Mbona bado huoni neema ya Bwana? Badilisha mtazamo jioni ya leo. Haleluya. Badili mtazamo wako na Mungu aliye hai. Sema, Bwana, ninarudi kwa upya tena. Sema, Mungu, ninarudi kwa upya tena. Maisha ya kwanza ninayakataa, ninavuka ng'ambo ya pili, ng'ambo ya matumaini. Haleluya, haleluya. Mungu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Labda nikwambie mambo haya. Labda nikwambie mambo haya. Usije ukamtumainia mwanadamu kwenye jambo lolote. Acha. Hata kama angekuja kwa wema kiasi gani, usije ukamtumainia. Usije ukamtumainia. Yeremia anaonya vizuri juu ya tabia ya watu wachache ambao wamejenga matumaini yao kwa wanadamu, hawajajua madhara yaliyoko nyuma yake. Yezebeli kama lilivyo kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3, maandiko yanaeleza vizuri. Jina hili lina maana ya ufisadi. Jina hili lina maana ya ufuska. Mama kahaba, kahaba wa makahaba. Kwa hiyo akikaa mahali amejenga hila, akikaa mahali amejenga agenda tofauti, hawezi kukaa mahali. Ndio maana kule kwenye Ufunuo wa Yohana anatajwa kama Yezebeli, mama mwenye hila nyingi. Na jana nilikwambia alipokufa Naboti, mfalme naye alilia, aliyetengeneza hila naye alilia. Kama kuna masanduku, basi jua sanduku lake lilipewa heshima zote, alibebwa kwa heshima. Naboti amefariki. Na kama ni mapambio, anaenda zake kwa baba, yalitengenezwa kwa namna yalivyotengenezwa na familia yake. Lakini labda sana waambie, jamani, kuna shida kati yangu na state, kuna shida kati yangu na watu wa utawala. Hawakumwona. Sasa ni kile nilichokuambia, saa nyingine utathaminiwa ukiwa una pumzi kwa sehemu kidogo, lakini ukishalala mauti, hata suti ambayo hukuwahi kuvaa utavalishwa. Na hawa watu ni watu wa ajabu, mawazo duni mabaya. Ulishindwa kumpa mtaji akiwa hai. Leo hii kwenye sanduku, na jana nilisema hata perfume ambayo hakuwahi kupuliza unampulizia. Kaka nikaroka ajabu. Yaani leo hii hawakupi kaunyunyu kakuondoa harufu mbaya ya kwapa. Ukilala watakupulizia perfume zote, tena zile za gari. Sina mashaka, maana hata maandiko yananiambia wakati wa Agano la Kale kulikuwa na namna ya kuhifadhi maiti.
Lakini huyu mtu mmemtunzaje? Mmetembeaje naye? Saa alipolalamika akapiga kelele, jamani ninaonewa, jamani ninatendewa hili. Na sikiliza, mtu aliyenyamaza, yani unamuonea amenyamaza, ni mtu hatari sana. Maana yeye anashtaki kwa Mungu majira yote. Akiamka anamwambia Mungu ona, akilala anamwambia Mungu ona. Ni mtu hatari sana. Usiwaonee wengine. Amen. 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 Yesu asifiwe. Lakini kwa maneno machache jioni ya leo, ningetaka tu nikuulize, njia yako ya kimaisha unayotafutia chakula cha watoto inaonekanaje mbele za Mungu aliye hai? Njia yako ya kimaisha ikoje? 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 Njia yako ya kimaisha inaonekanaje mbele za Mungu aliye hai? Je, ni njia safi ama njia chafu? Wakati mwingine Mungu amekushangaa, umebaki na hali ulionayo. Maana kila unapoweka bidii, machozi ya wale wanyonge yanakurudisha nyuma, machozi ya watu wasio na sauti yanakurudisha nyuma, hayajakuacha salama. Lakini kwa mkutano huu wa Injili tunatamani Mungu afute kila aina ya laana. Twende mbele za Mungu kama mfalme huyu wa nchi alivyoenda mbele za Bwana, akamwambia Mungu, mimi nimekosa. Na ni jioni ya leo ambayo ninatamani kila mmoja, haijalishi baba yako alipita wapi, mama yako alipita wapi, wewe tu mwambie Mungu, mimi nimekosa na ninakuja jioni ya leo, badili maisha yangu niwe mtu mwema tena. Haleluya! Simama tafadhali, simama tafadhali. Narudi kutoka mbali, bisheni sasa narudi, Bwana narudi, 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 Mfalme karibishe sasa narudi. Ukiwa umeinamisha kichwa chako mbele za Mungu aliye hai, na ikiwa ni ishara tu kwamba Mungu wewe ni Baba na sisi ni wanadamu tunaopungua, ninaomba mbele za Mungu aliye hai, jicho la Bwana likutazame jioni ya leo. Mungu aone hatua unazoziendea huku duniani na kusafisha njia zako. Hata kama kuna mahali unapitia pabaya, wala una haja ya kupita hapa mbele. Hapo hapo ulipo ukiwa umeinamisha kichwa, unasema nataka uombe na mimi nikiwa hapa. Nyosha tu mkono wako mbele za Mungu aliye hai, nami nitamwambia Mungu juu ya mazingira unayopitia, asione hiyo hatia. Huna haja ya kuja hapa mbele, hapo hapo ulipo utabaki hapo hapo ulipo. We nyosha tu mkono wako mbele za Mungu aliye hai. Asante kwa kunyosha mkono huo. Sema tu maneno haya pamoja nami. Hebu sema, e Mungu uliye hai, wewe ni baba yangu, ninakuja mbele zako.
Ee Mungu, wewe ni baba yangu, ninakuja mbele
Ni mambo mengi nimefanya, na mengine yamefanywa na wazazi wangu, na mengine ni matokeo ya ukoo wangu, na mengine ni matokeo ya vizazi vilivyotangulia kuwepo.
mambo mengi na mengine na wazazi wangu, mengine ni matokeo ya ukoo wangu, mengine ni matokeo ya vizazi vilivyotangulia.
E Mungu Baba, e Mungu Mwana, e Mungu Mtakatifu, ninaomba sasa, ingilia kati, nisafishe Bwana, nisafishe Bwana kwa damu yako, damu ya thamani, kwa damu yako, damu inayoponya, kwa damu yako, damu inayookoa.
Ee Mungu, Ee Mungu, Ee Mungu, ninaomba sasa, ingilia kati, nisafishe, nisafishe kwa damu ya thamani, kwa damu inayoponya, kwa damu inayookoa.
E Mungu uliye hai, dhambi ya Ahabu, dhambi ya Yezebeli ilileta madhara kwenye kizazi kilichofuata.
Ee Mungu uliye hai, dhambi ya Ahabu, dhambi ya Yesu ilileta madhara kwenye kizazi kilichofuata.
Mungu uliye hai, futa e Bwana hatia yoyote inayonitesa, inayotutesa.
Mungu uliye hai, futa ee Bwana hatia yoyote inayonitesa, inayotutia.
Jioni ya leo ninatubu
Jioni ya leo Ninatubu dhambi zangu.
Dhambi zangu, ninakuomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ninakuomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu.
Sasa unikaribishe sasa na hebu weka mkono wako tu kwenye tumbo lako kama ni mama. Weka tu mkono wako kwenye tumbo lako kama ni mama. Na kama ni kijana wa kiume, weka tu mkono kwenye moyo wako. Weka tu mkono hapo. Weka tu mkono hapo, ili tumwambie Mungu juu ya hali halisi. Na ninyi mlioko huko, nyosheni mikono huku mbele, tunyosheni mikono yenu, tuwaombee hawa kwa pamoja. Ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu uliye hai, nami ninahitaji damu yako ya thamani juu ya haya mateso yaliyokaa, juu ya hili tatizo lililokaa, juu ya haya magonjwa yaliyokaa, juu ya hii mizimu iliyokaa, juu ya haya maroho ya nguvu za giza yaliyokaa, juu ya haya mapepo yanayomtesa, juu ya hivi vifungo vya nguvu za giza vinavyomtesa, kwa jina la Yesu aliye hai, ninatamka kwako wewe uliyekuja kwenye madhabahu ya Bwana, Mungu akang'oe hilo tatizo linalokutesa, hayo magonjwa yanayokutesa, magonjwa ya kipagani, magonjwa ya Kimisri, magonjwa ya Kimisri yakuachie sasa, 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 yakuachie sasa. Roho inayokutesa, matukio yanayokuandama, roho inayokutesa, matukio yanayokuandama, kwa jina la Yesu aliye hai, tumbo lako, uzao wa tumbo lako, wewe mama uliyekuja hapa, tumbo lako, uzao wa tumbo lako, yale yaliyoharibiwa, yale yaliyoharibiwa kwenye uzao wa tumbo lako, Mungu akang'oe, Mungu akang'oe kwenye tumbo lake. Achia, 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 achia tumbo lake, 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 achia maisha yake. Ng'oa, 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 ng'oa madhabahu yako, ng'oa, haya, ng'oa, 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 unakitoa hiyo pepo uliyekaa, haya, toka ndani ya binti, ng'oa, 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 ng'oa pepo aliyoachiwa kuwatesa watoto kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wanaowatumikisha nyakati za usiku mkiwa mmelala, tunang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho, ndiyo achia. Asante kwa kila kwaya iliyoshiriki ndani ya siku hizi. Nami ninawaombea baraka watoto wako Mwokozi. Wabariki wanaporudi majumbani mwao, wabariki wanapokaa kwenye huduma yao, na wape kutambua wameitwa watumike wakati wote. Wabariki kwenye kazi wanazofanya, kila mmoja ya kuingiza kipato chake. Roho ya umasikini, ufukara, magonjwa na mahangaiko mengine ninafuta kwenye nyumba zao. Hata wale walioonewa na mateso ya kila aina yasiyoonekana, e Mungu uliye hai, ondoa kwenye koo zao, ondoa kwenye koo zao. Wanaotembea kwenye ulimwengu wa laana kwenye familia zao, ondoa kwenye hizo familia Bwana. Baba, asante, asante kwa siku ya kesho, siku ya mwisho tutakapokuwa hapa tunahubiri injili yako. E Bwana, siku ya kesho tunaitamalaki kwa jina la Yesu, tunaitamalaki kwa jina la Yesu, tunaimiliki rohoni na mwilini, nawe Mungu utatusaidia. Na watu wote tuseme amen, watu wote tuseme amen, watu wote tuseme amen. Mungu tunakushukuru hata kwa ajili ya bahasha hizi. Yeyote mwenye utayari atakayejisikia kuwasapoti wenzetu wa Semngano kwa ajili ya mkutano unaoendelea, e Mungu zitakase, na yeyote anaenda nyumbani akifikiri juu ya chochote ambacho anaweza kukiacha kama alama, Mungu mbariki hata katika hicho, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe.